Huyu sijui saa hizi nitampata ama ako kwa ofisi. Hao waheshimiwa ni wakora. Hello, Your Excellency. Naongea na Deputy President. Ni naitwa Clinton, spokesman wa wanyama. Sasa tulikuwa tunauliza hiyo deni yetu ya 51, 50 million. Ulifika aje? Ati uko kwa kelele? Nikupigie ni storo tu nilikuwa nayo sasa ukisema nikupigie baadaye uko kwa kelele sitakupata tena. Juu storo itakuwa imeisha. Acha tu kwa kiufupi nilikuwa nasema aje. Hiyo deni utufanyie mpango kwa sababu tuko na shida sana saa hizi. Atulikuwa na wageni wakakula budget. Ulikuwa na wageni. Ati ulikuwa umealika mmoja wakakuja group. Wakaharibu budget. Kina nani? Raila. Ulikuwa umealika Uhuru alafu sasa mtu wa vitendawili pia akakuja. Oh. Sasa na nani mwingine? Wanjigi. Sasa Wanjigi si ungempigia tu hii mukimo. Alafu Raila tu ni samaki moja. Hiyo ni 50 bob. Wanjigi mukimo ya 50 bob. Kwa sababu najua hapo hawangechafua meza sana. Kwa sababu Weta hakukua. Weta na Mudavadi ndio wanakuwa wabaya. Si unajua tu kwenye hiyo maeneo yetu. Sasa hao najua budget yao haikupita 200, mbona sasa 50 million na 200 zinaulizana nini? Utaangalia hiyo maneno. Fanya inabidi tuharakishie kwa sababu hata nasikia Wanyama akisema hawajamtumia fare alafu wameshindwa pia kuendelea na hii nini ya kuenda kwa AFCON. Tafadhali hata Wario alisema saa hii hakuna kakitu na inafaa waendelee, wanafaa waendelee. Bure itakuwa mbaya zaidi na hawataenda kushindana hili kombe la Afrika. Sawa mheshimiwa. Hoya walama. Sawa sawa. Haya.